Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu na ambayo inapewa kipaumbele hapa inasema miaka 60 ya mahangaiko. Kunani hapa? Wanasema kwamba Madaraka Day, Kenya inaadhimisha miaka 60 ya kujitawala leo, huku raia wakiendelea kukabiliwa na matatizo tele na ambayo viongozi waliopigania uhuru waliahidi kuangamiza. Kuna matatizo na ambayo kipindi hicho uhuru kipiganiwa, palikuwepo na mambo na ambayo waliahidi kwamba mambo kama yale yalifaa kuangaziwa, na hivyo inapamba picha moja upande mmoja mzee Jomo Kenyatta, mwanzilishi wa taifa, na pia William Samoei Arap Ruto, rais wa sasa. Wanasema Wakenya waadhimishe miaka 60 tangu uhuru, huku wakiongozwa na changamoto zilizokuwepo kabla ya wajitawale, yani bado changamoto zile bado, ukosefu wa elimu ni mojawapo ya maswala. Unapata kwamba ni mambo ambayo kidogo yalighadhabisha kipindi kile, yani na bado hadi sasa hivi mamilioni ya raia wangali wanateseka kwa kukosa chakula, gharama ya huduma za matibabu na vile vile kulipa karo ya watoto wao bado ni changamoto. Hilo lipo licha ya miaka 60 ya uhuru. Gharama ya maisha inalemea raia wengi na kufanya bei za bidhaa za kimsingi kupanda kwa kiwango kikubwa. Pia hilo linalemea nchi imeongozwa na deni. Yani nchi hii imezongwa na deni kubwa la kigeni, huku viongozi mbalimbali wakikopa pesa kiholela na hatimaye pesa hizo kufujwa na wafuasi wao. Hilo pia lipo. Mamilioni ya vijana waliomaliza vyuo vikuu na vyuo vya mafunzo wanahangaika kwa kukosa ajira. Tatizo jingine hapa licha ya miaka 60, alafu raia walemewa na mzigo wa ushuru, huku bidhaa zile za kimsingi kama petroli zikitozwa ushuru wa juu na hivyo kuongezea raia mzigo. Na mwisho ni kwamba hali ya usalama imedorora, huku magenge na majangili wakihangaisha raia, nayo serikali ikionekana kulemewa licha ya kuchukua hatua tofauti. Yaani ni baadhi ya masuala ambayo yapo miaka 60, na ndipo sasa tunauliza, je, pana lolote la kujivunia miaka 60 ya mahangaiko ama miaka 60 hii ya uhuru? Kuna lolote la kujivunia? Itakuwa bomba tu kama unaweza ukasema nami hapo kwenye comment section, itakuwa bomba tu tena zaidi. Alafu Raila atishia maandamano. Ukurasa wa 3 anasema amesema ataongoza maandamano wiki ijayo iwapo mswada wa fedha hautarekebishwa. Ukurasa wa 3 aisee, mswada ule wa fedha unazua tumbo joto, na Raila amezungumza sema kwamba hapa maandamano liwalo na liwe. Alafu waliochangia ufanisi wa nchi iko vipi kuhusiana nao? Nasema ripoti inayoangazia Wakenya na ambao mchango wao uliwekwa ama ulikweza nchi kwa namna mbalimbali. Kuna watu ambao nchi kwa njia mojawapo wao walisaidia katika kufaulisha mambo mengine, wengine wakivuruta nyuma. Hali ikoje? Alafu jeshi la jiondoa mazungumzo. Wanajeshi nchini Sudan wasusia majadiliano ya amani yanayoongozwa na USA na Saudi Arabia. Ukurasa wa 8 pale bado panaendelea kudorora. Pamekuwepo na mvutano kati ya wanajeshi wa mrengo wa waasi pamoja na wanajeshi wale ambao wanatawala. Je, hali ikoje? Soma mingi zaidi ukurasa wa 8. Alafu kisha Kenya yapokea msaada wa mbolea kutoka Urusi. Hii ni afueni kwa wakulima, mahitaji yake yakiongezeka nchini. Hivyo inakuwa ni afadhali, mambo yanakwenda vizuri tu baada ya kupokea mbolea hii kutoka Urusi. Ukurasa wa 2 taarifa hii inaangaziwa kwa kina. Alafu kisha Pep atoa taji la kocha bora ligi kuu ya EPL. Alitua Etihad miaka 6 iliyopita na amesaidia Man City kunasa EPL mara 3. Ukurasa wa 20, Josep Guardiola Sala, huyu jamaa anafanya ndivyo sivyo, amenyakua taji la EPL mara 3 sasa mfululizo. Baada yake kutua pale miaka 6 iliyopita, na hivyo yeye ndiye kocha bora msimu uliokamilika ambapo walinyakua ligi moja kwa moja. Ndilo gazeti la Taifa Leo. Na yeye unaweza ukaacha comment yako hapo chini, na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel Isaac Waihenya, na pia kwenye TikTok Isaac Waihenya, kwenye Facebook Isaac Waihenya, yani kwenye mitandao yote ya kijamii ni Isaac Waihenya moja kwa moja.